Sometimes you can fall down like this.
Kuna wakati unaweza ukaanguka,
You are tired. No one can help you.
hakuna mtu anaweza kusaidia, kwa sababu hii ndio njia yako mwenyewe.
Because this is your own way. What helps you is a word inside of you.
Nini kinachokusaidia wewe? Ni neno lililomo ndani yako.
Yes, your bones is tired.
Ni kweli mifupa yako imechoka, mwili wako umechoka, kila kitu kimechoka.
Your body is tired. Everything is tired. What matters?
Kinachotakiwa usiangalie nyuma,
Don't look this. You are going to your own grave.
unaenda kwenye kaburi lako mwenyewe.
If you're a believer, don't look back.
Kama ni mwamini,
Don't look where you're coming from.
usiangalie kule ulikotoka.
What matters?
Kinachotakiwa, hatima yako ipo juu ya kilele cha umechoka, hakuna anayekusaidia, hakuna mtu anayekusaidia.
My destiny is the top of the mountain. You are tired. No one is helping you. No one is helping you. You breathe again. Faith makes you to do like this.
Imani inakufanya kujivuta.
This is faith.
Hiyo ndio imani.
You are tired.
Umechoka, watu wanakucheka, ona wanavyoangalia ulivyoanguka chini, lakini kinachotakiwa ni kusonga mbele.
People, they laugh at you. See the way you fall down. But what matters? See, you move forward. You move forward.
Unasonga mbele, unasonga mbele.
Are we together?
Tuko pamoja.
God will speak strength for those who move forward.
Mungu atazungumza nguvu ndani yako kwa wale wanaosonga mbele.
You cry, but the mountain is higher.
Unalia, mlima ni mrefu, unatambaa, unasonga mbele, kwa sababu kinachotakiwa, ninataka niende kwenye ardhi ya hatima yangu.
But you scroll. You crawl. Because what matters? I want to go to the land of my destiny. If you are a human being, you can fall down through any circumstance, through any kind of sin.
Sisi ni binadamu, tunaweza tukaanguka katika namna yoyote ile, katika namna yoyote ya dhambi.
People, they may laugh at you.
Watu wanaweza kukucheka, wewe hujaokoka, ona ulivyoanguka chini, ona umeanguka chini, wewe sio mtumishi wa Mungu, ona unavyotenda dhambi, Mungu hayupo nawe.
You are not born again. See the way you fall down. See the way you fall down. You're not a man of God. See the way you sin. God is not with you. But what matters?
Lakini kinachotakiwa, Mungu atakukumbuka unaposonga mbele.
God will remember you when you say you move forward.
Unasonga mbele, unasonga mbele.
Don't look where they are laughing.
Usitazame namna wanapokucheka. Songa mbele. Umechoka, hujaokoka.
Mtumishi gani? Wewe mtumishi gani?
Muda wewe.
Wewe si nani? Wewe ni mfusi.
Kipele wewe.
You don't listen to what people say.
Husikilizi nani mwanadamu anasema nini, nini wanachosema, kwa sababu hiyo ni safari yako mwenyewe, hiyo ni safari yako mwenyewe.
What they say. Because this is your own journey. It's your own journey. Those who speak a lot, they don't know.
Wale wanaoongea sana juu yako hawajui, lakini bado hatima yako iko kwenye kilele chako.
But it's still your destiny is in the top of your mountain. They say you can't stand.
Wanasema huwezi ukainuka, lakini Mungu anazungumza nguvu kwa wale wanaosonga mbele.
But God speaks strength for those who move forward. What makes you move forward is your faith.
Kinachofanya kusonga mbele ni imani yako, ni imani yako.
Is your faith. They speak a lot.
Wanaongea sana, wewe sio mtumishi wa Mungu.
You're not a man of God. We have said it. Uko wapi?
Wamesema naweza
Sema utaanguka, angalia uko wapi. Wewe sio mtumishi wa kweli. Tulielewa kabisa. Tunafahamu kabisa.
Uko wapi leo?
Huu ndio mwisho wako. Wewe mtumishi gani?
Uko wapi?
Wapi Mungu wako? Unasema una Mungu.
Umeanguka wewe.
Do you see what I'm saying?
Unaona ninachokisema?
Don't allow the noise of people
Usiruhusu kelele za watu kukukwamisha wewe kusonga mbele.
to stop you from moving forward. The noise of people is a strength you to see your destiny.
Kelele za watu ni nguvu kuona hatima yako.
If you listen to the noise of people and you give up, they kill your destiny.
Unapozisikiliza kelele za watu na unakata tamaa, wanaua hatima yako.
People, they must talk about you.
Watu wanatakiwa waongee kuhusu wewe, lakini unapomaliza hatima yako, hatima yako.
But if you finish the race, your destiny is going to answer them. This is the way they speak to Jesus.
Hivyo ndivyo alivyozungumza hata kwa Yesu.
Kuja watu kama wewe walijidai na mwisho wakasahaulika. Umeokoa wengine, jiokoe mwenyewe sasa. Sometimes you can face any trial.
Kuna wakati unaweza ukapitia majaribu fulani, unaweza ukafanya dhambi yoyote ile, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni dhaifu.
You can fall from any kind of sin because the body of man is weak. The people that will laugh at you.
Watu watakucheka.
You must understand your destiny is not the place you come from.
Unatakiwa uelewe hatima yako haipo kule eneo ulikotokea, ipo kwenye eneo unakoelekea.
It's in the place you are going. Don't work what people say.
Usitazame nini watu wanasema.
There are many people that give up
Kuna watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kelele za watu.
because of the noise of people. Move forward because you must finish the race.
Songa mbele, kwa sababu unatakiwa umalize mbio zako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.